Naona sisi tukimaliza university tukaadmitiwa into bar school, hata hiyo upuzi tushaiona, tushawaiona. Mtu anauliza, the first question inakujanga, "What makes a good lawyer?" Ile yenye inafuata ni "What is bar? What is the bar?"
What is the bar?
Mtu anaenda anajibu.
Si sasa huko kwa bar, si ndiko magaidi wanatolewa ili roho ya practice na wao.
Sasa yeye hakusema hivyo. Mtu anaenda anajibu, "Is where I go to chill on a weekend." Na anatoka mkikuwa nje anaongeanga ndio kufe moyo, anakuambia, "Hizi questions zilikuwa simple, mi naona nikipita nikikupitia juu sana," hadi unaogopa kumuuliza ulijibu aje vitu zingine until hiyo list ikitokezea ya results, unaona jina yake hata haijamake.
Lakini watu huwa na mislead watu sana. Kwa hata sisi kuna mbogi tulikuwa tunaendanga nayo. Na tunaiuliza kahook up kakuteka mademu. Ati jamaa inatuambia unaenda kwa demu mwenye unatamani. Unamuuliza ukiona amekukataa sana. Unamuuliza, "Unataka nikununulie tisho ngapi ili ujue niko na haja kubwa na wewe?"
Sasa inasaidia aje tishu?
Si tishu ni ya kwenda haja kubwa.
Hizo ni tabia za ghetto.
Imekuwa love impossible sasa.
Najua vijana wa ghetto hakosangi maneno. Hiyo ni kukuwa na tabia mbaya
Kejeli watu.
Na inakuanga umaskini. Ukitaka kukatia demu, kama uko haja na yeye, usianze kumuita kama ni umbwa kwa barabara ati ks, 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 ks. Hiyo ni nini?
Si ni mdu ni line iko.
Hapana, endo amu approach kama mtu amejipanga, umuulize if she can make time you guys sit down and have a talk over drink.
Ngoja. Hiyo ndio tunatumianga.
Sit down, talk over drink.
Hebu kwanza.
Lakini unaanza kuita watu watoto wenyewe kama ni wanyama.
Lakini hii mtu anaenda kuambia mtu ati sit down we talk over a drink.
Not sit down. If it's possible for you to spare a few minutes, we sit down and talk over a drink. Aha.
Sema hizo story za nipenda kuzisikia huku zifanya wewe ukiwa mdogo.
Mimi sasa wakati kama huyo ngeipitoa wapi hata?
Nataka kama iko fiti.
Ziko sawa, ni vile nimezitoa hapo, unataka kuzitoa toa. Hawa jamaa wamezifinya
Oh.
zote na hadi zile ziko pale.
Kuna majamaa wanafinya magradi mawetu eh.
Sasa mimi hata mahali nimelelewa, hiyo tabia haiwezi patikana huko. Ni ngumu kupata watu wako na hizo matabia. Hizo matabia unazipatanga huku barabarani, ukianza kuingilia mambo za ma hustlers, ndio wako na hiyo tabia. Wanafikiria kila kitu ni kifua. Unajua waliambiwa Nairobi ni kifua, ya akafikiria hiyo hiyo kifua ndio wanamaanisha.
Kifua.
Siku hizi kifua ni pesa.
Na ndio I think maana chemist ziko mingi hivyo.
Ni mingi ndio zifanye aje ziwatibu.
Zinatibu kifua na mbavu.
Sasa ndio hiyo.
Mtu anaenda anachafuliwa.
Sasa ndio hiyo. Juu wanaambiwanga Nairobi ni kifua.
Unaona hata biashara ya maji imewekwa kila mahali.
Si ndio?
Unashikana na chemist. Unachafuliwa, unaenda unapata maji, unaenda kutiritiwa.
Jana nikitoka Kirinyaga, uko na kastori tulikuwa nako kwa gari. Watu wanasema siku hizi ni ngumu kupata mtu akisema sorry, excuse me, asante.
Kama mimi sometimes ni ngumu.
Nikamuuliza wanasemanga aje? Kaniambia sasa sisi mahali tunazungukianga wanasema iza iza iza.
Sasa yule jamaa mwingine akasema, sasa ukipea mtu kitu badala ya kusema asanti, unasikia wazi. Sasa hiyo time yote nilikuwa nimenyamaza. Sasa mimi nikawaambia hata mimi mahali nazungukiaga, watu in fact wanasemanga sorry na nisamee, nisamee, na watu wanasemanga asante. Sasa wakakuja tukanyamaza, kila mtu akanyamaziana mwingine. Mwisho yake mmoja akauliza, na ni wapi huko unazungukianga wanasema hivyo? Nikataja jina, wakasema, "Ah, si watu huko ni waerevu." Nikamwambia sasa hilo unafika point. Hata wewe mahali unazungukia si
Si werevu.
Kwa hivyo hata tabia wana.
Yeah, sure.
Acha nikwambie siri moja. Unaona wakati wa shule nilikuwa na kitu moja nilikuwa najiaminia. Kama sijasoma ati kuread nifanye nini? Naendanga vile niko.
Unaenda tu kuanguka.
Siwezi anguka, kwani akili kwani wewe ni zombie hata una akili?
Sasa Kama hukusoma unaenda vile uko na vile uko hakuna kitu uko nayo.
Unaona vitu mingi. By the way, ukiangalia hizi maswali mingi kwa mtihani zinakuanga logic. Ndio maana unaona siku hizi ukienda interview for most office jobs kunakuanga na ile kitu inaitwanga aptitude test. Juu ni kuangalia akili yako imekomaa kiasi gani.
Imefika wapi?
Sasa ndo hiyo niliangaliaga hizi vitu mingi ni aptitude. Hata high school, university. Kama hujasoma usikuje ukaanze kusikiza watu hapo nje ya lecture room ama classroom kabla muingie hiyo exam. Unajua wanaanza kujifanya wanajua sana. Nyamaza, pita ukienda. Hata pia wanabaki hapo wakishangaa, we, huyo jamaa ako na akili. Ukiingia hapo, chukua pen. Wakisema start, anza. Andika jina yako polepole, andika K, utulie, ukuwe kama unasoma. Kuja uweke hii jina letter ya pili, U. Ukuwe unasoma. Mwenye anakuangalia anashangaa. "Ai!" Kitambo umalizie. Umefikiria throughout the whole paper.
Halafu
unaanza kuona hii question iko easy, ile iko easy, hebu nijibu zenye najua. Unakuanga unajua nikitoka kwa hii exam niko na 60%.